Nafasi ya tatu. Mwesh, studioni mpenzi mtazamaji na mheshimiwa hapa Gladys Boss. Tuzungumze kwanza, tuanzie hapo hapo. Ulizifuatilia mbio hizi ama?
Nazifuatilia sana.
Eh.
Mimi kwanza nilifurahi sana vile niliona Helen akiweza kufanya ushindi na pia Edna na pia Sharon, alafu vijana wetu wote nawajua, hata ni watu wa nyumbani na huwa mimi nawasherekea sana wakifika.
Mm. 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 Ni watu wa nyumbani kabisa. Mm.
Huwa hata Helen last year vile alishinda alikuja kwangu, nikamandalia chakula, tukaketi na yeye na nikamshukuru na nikaambia nampigia salute.
Mm.
So wote nawapenda sana.
Mwesh, wajua hapo nyumbani mtu anakaa hivi anajiuliza, labda jamaa kutoka Coast anauliza, ni lipi ambalo, kwa nini unaona kama sisi Mwesh, mimi hata nikakimbia vipi siwezi shinda. Sijui ni maumbile, sijui ni chakula, ni nini ambacho huwa mnakula, ama ni maumbile ama ni mandhari ambayo inafanya nyinyi haswa kutoka bonde la Ufa. Wengine wanajaribu jaribu, la haswa kutoka hiyo region yenu, ni kipi ambacho kimechangia kwa riadha haswa?
I think yes,
Maanake nyinyi nanyi hata mpira siwaoni sana, lakini riadha.
tuko hapo. Nafikiri nimesomea na nimeambiwa na wanasayansi kwamba ukiishi kwa high altitude kama ule kwetu ni kama 8000 feet above sea level. So ukiishi above sea level miaka hizo zote mpaka mwili yako inaweza kushika oxygen ama hewa kwa muda mrefu, na hiyo ndio inakufanya unaweza kufanya endurance race, unaweza kukimbia kwa muda mrefu. Yes.
Mwisho, unajua mimi nilisomea seminary pale Mother of Apostles Seminary. Lakini bado kukimbia kunanishinda. Kwa hivyo hata sijui.
No, lakini wewe familia yako wakuishi kwa high altitude, yes.
Imekataa, imekataa.
Unajua hiyo ni genetic makeup. Inatakana yani genetic makeup yenyu, kama familia yako imeishi kwa high altitude hiyo miaka zote, mpaka mwili inakuwa na hiyo ability to hold oxygen. Yeah. So huwezi kwenda huko ati mara moja na uweze kukimbia.
Tapeleka watoto wangu huko wakaishi huko bwana.
Yes.
Haya, sisi sasa mwisho kusema generation tatu jamani.
Kama generation tatu hivi.
Sasa umeshanivunja moyo tayari. Nisubiri. Mwesh, tulikuwa tuzungumzia Eldoret City Marathon. Ugumu wa kurudisha mbio hizi ambazo zilianzishwa na kigogo Moses Tanui. Kapigana, kapigana, kasukuma, mwaka jana hazikuwepo. Tulikuwa tunazungumzia hapo kabla nikatiza nikachukua taarifa zingine. Ilikuwa vigumu kuzirudisha ama baada ya maongezi? Manake mimi niliambiwa, mwesh, niliambiwa kwamba hata rais aliingilia ingilia kati. Sijui kama ni ukweli ama ilikuwa ni uvumi.
No, hii marathon tumeshughulika sana kuirudisha. Kwa sababu kwanza Eldoret City Marathon ni ile marathon peke yake katika Kenya imekuwa approved by World Athletics.
Naam.
Na pia imekuwa approved na Abbott. Abbott ni Big Five: Boston, Chicago, New York, Tokyo, London. So iko approved. So iko kwa hiyo kiwango. So tulionelea tukiwachilia hii race ianguke, baadaye tukianza hata race ingine itakuwa ngumu sana kufika hiyo kiwango.
Itakuwa vigumu.
Na mimi nataka kumshukuru race director wetu Moses Tanui kwa sababu alikuwa na hiyo vision. Akasema anataka kuwa na ile race watu wetu wanaweza kimbia pale nyumbani. Kumbuka ukiwa mwanariadha, ukitaka kwenda kama Boston Marathon ama London Marathon ama Tokyo Marathon, utaulizwa ukiapply, what is your best time?
Umekimbia wapi?
Umekimbia wapi na time yako yenye imewekwa kwa rekodi. So hapa Kenya tunahitaji kuwa na ile race watoto wetu wanaweza kimbia, ndio watumie hiyo cheti, cheti inaitwa cheti ya certificate, yes.
Cheti, certificate ni cheti.
Wapate hiyo certificate ndio waweze kutumia kuomba kwenda kwa riadha zingine kubwa kubwa.
Ifungue milango mingine.
Yes. So na hii race iko accredited na World Athletics. Alafu wanatumia ile chip. So ni electronic.
Oh, teknolojia ya kisasa.
Yes. Na imepimwa na imepewa ile certified, ikuwe certified race. So tulionelea kwamba hao watoto wetu hata wakitaka kutoka, kwa sababu kuna watoto wengi wanaweza kimbia hata under 2 hours. Mimi naambia watu, ninaamini kwamba kuna wale watu wanakimbia sub 2 kuliko hata Eliud Kipchoge, ni wengi, lakini tu hawajapata nafasi kuweza kujionyesha.
Na ni wengi.
Mahali wapi wataweza kujionyesha kwamba wanaweza kimbia. So hii race ilikuwa important sana. Ilianzishwa, ilifanywa 2018, ilienda vizuri, 2019 ikaenda vizuri, 2020 tulikosea kwa sababu ya COVID, ikasimamishwa.
Kulikuwa na COVID, naam.
2021 ikaendelea mbele na 2022 iliendelea vizuri, lakini tukakuwa na shida ya kulipa wale wanariadha.
Wanariadha.
Na shida kwa sababu ile ilitendeka ni kwa sababu kaunti ya Uasin Gishu County, wakati huo ilikuwa Governor Mandago, alikuwa ameshaweka pesa kando kusema italipiwa wale washindani wenye wameshinda. Unfortunately, unajua hiyo pesa hailipwi siku hiyo, inangojea mpaka wamalize doping. Unajua lazima umalize test.
Vipimo lazima.
Yes, so inachukua miezi 2 kabla hujalipwa, kwa sababu lazima ile anti-doping agency imemaliza na wapimwe wahakikishe kwamba uko safi ndio ulipwe.
Wanariadha wapimwe.
So wakati huo pesa ilikuwa tayari na Uasin Gishu County. Unfortunately ikaenda mpaka June, pesa ikarudi kwa treasury. Alafu tukapata serikali mpya under the new governor. So by the time hiyo governor kwanza akuje kuitisha hiyo pesa irudishwe ndio aweze kulipa. That's why ilichelewa, lakini baadaye aliweza kulipa.
Okay.
So tulikuwa na hiyo shida. Lakini sasa tumekubaliana, tulifanya mkutano kubwa sana. Principal Secretary wa Sports Engineer Tum pamoja na President wa Athletics Kenya Tuwei, tukakutana sisi wote na tukasema lazima hii race Eldoret City Marathon irudi.
Tuwei. Naam.
Na kwa sasa tumesema wakati wowote pesa ya kulipa wanariadha iwekwe katika Athletics Kenya. So kwa sasa tukiongea hivi, hiyo pesa ya 18 million shillings iko katika Athletics Kenya.
Kwa hivyo hizo pesa tayari zipo, zinasubiri washindi.
Zipo, yes. Yes, inawasubiri. So wakipata tu barua kutoka Anti-Doping Agency, wamepimwa wote, wako wasafi, watalipwa. Kwa sababu tuliona hii maneno ya kungojea ilikuwa kwa county, alafu ikarudi katika treasury, alafu kuirudisha.
Itarudishwa tena treasury tena jamani.
Yes, yeah, ikaleta shida. Lakini kwa sasa nataka kuhakikishia wanariadha hiyo pesa. Hata juzi nilikuwa katika station nyingine na niliweza tulikuwa na Barnabas Korir, official wa Athletics Kenya, na yeye mwenyewe alihakikishia wakimbiaji kwamba hiyo pesa iko na Athletics Kenya.
Wa AK, naam. Mwaka huu umeingilia sana ikilinganishwa na miaka ya awali, umeingilia sana. Sijui kutakuwa na tofauti gani kwa washindi, kwa washiriki na pia kwa wadau wote wa riadha ukanda huo wa bonde la Ufa.
Niliingilia kwa sababu vile nilisema hii race ilianzishwa na Moses Tanui na ilikuwa inaenda vizuri. Hata mimi nimekuwa nikiingia kwa hiyo race hii, wakati zingine ilikuwa inaenda vizuri. Ni tu juzi vile walianza kupata mashida, ndio nikauliza Moses Tanui, what is the problem? Ndio akanieleza ile shida wako nazo. Nikaambia mimi najitolea na mimi nataka kufanya kazi na wewe kuhakikisha hii vision uko nayo ya kusaidia watoto wetu, nitahakikisha iweze kufaulu. Ujue kwamba kuna wanariadha wengi kule Bonde la Ufa hawawezi kufika Nairobi kukimbia Standard Chartered Marathon. Hawawezi kufika Nairobi kukimbia Nairobi Expressway Marathon. Hawezi enda Lewa, hawezi kwa sababu yes, hawezi kufika Nairobi kwa sababu hawajui vile kufika Nairobi, hawana pesa ya kufika Nairobi.
Kipkeino Classic hawezi.
Hata sasa tukitengeneza hii marathon ya Eldoret City Marathon, kuingia ni 1500 shillings peke yake, lakini kuna wengi hawana hiyo 1500. Ndio sasa nimeanza hii.
Ona wametoka vijijini kule, vijijini kule.
Yes. Yeah, so ukiambia mtu akuje kimbia Nairobi, kwanza lazima afike Nairobi the day before, alale Nairobi, ana pale ya kulala, ana, yes, exactly.
Hana mahali pa kulala, hana jamii huku.
So tukaona tukuwe na race pale nyumbani karibu na hawa, kwa sababu wanariadha majority wanatoka Bonde la Ufa. In fact ile training camps iko, kuna E10 Elgeyo Marakwet County, kuna Uasin Gishu County na kuna Nandi County, wengi wanatokea hapo. So tukasema wacha tupeleke hii race ikuwe karibu na hawa. Na ni mzuri sana hiyo race ilianzishwa, na vile tumesema ni race inajulikana na waweza kutumia hiyo cheti kuingia races zingine kwa nchi zingine. Na ukiangalia list yetu, sijaleta hiyo list sasa, lakini kuna wanariadha wengi sana wenye walikimbia Eldoret City Marathon na wameenda kushinda huko ng'ambo. Yeah, karibu 12.
Huwa wanatumia mbio hizi kujiuza.
Kujiuza, yes. Yes, kwa sababu hata ukiweka kwa website, wakiweka jina yake na ile time alikimbia, hata wale ma agents watawatafuta hapo. Watajua kumbe kuna mtu anaweza kimbia.
Mwesh, nipumue kidogo, lakini nikirejea nikipenda kujua mchango wa serikali hizi mbili, serikali kuu na serikali ya ugatuzi, kupalilia hizi talanta. Manake katika huu mdahalo wetu kuna talanta nyingi sana kule. Ni lipi ambalo wao viongozi, nyinyi viongozi mnafanya kuweka miundo misingi kuhakikisha kwamba hizi talanta zisipotee potee?
No, na nataka kushukuru sana hii serikali imetia maanani sana maneno ya sports. Imewekwa kwa ile kiwango ya juu. Hata president mwenyewe amesema nataka talenta ni hela. Wanaweza kumonetize sports, hao waweze kupata hiyo watumie kama hiyo talenta yao kuweza kujitafutia mali na kujiweza kujipatia kazi. Na nashukuru sana juzi tu vile tulikuwa na hii shida ya Eldoret City Marathon karibu ikwame, niliweza kwenda pale tukaongea na pamoja na Head of Public Service Felix Koskei.
Felix Kosgei, naam.
Nilimweleza, nikaeleza Ababu Namwamba, Minister wa Sports, nikaeleza Engineer Tum, Principal Secretary.
PS.
Immediately kwa siku moja wakasema sisi ndio tutatoa pesa ya kulipa the winners. So hiyo 18 million shillings yenye italipwa kwa wanariadha wale watashinda inatoka Ministry of Sports, ijatoka mahali ingine.
Okay.
Tuko na supporters wengine kama nyinyi, Standard Group imetusaidia, Safaricom imetusaidia, lakini pesa ya wenye watashinda inatoka Ministry of Sports. Na Ministry of Sports immediately vile niliwaeleza why is Eldoret City Marathon iko na maana, wenyewe walikubali in one day, wakungoja mpaka siku the next day.
Pesa ikatengwa tayari.
Yes, ikatolewa, wakasema hii pesa hiko na itapatiliwa kwa hao wanariadha. So inaonyesha for the first time niliona serikali ikiingilia. Na hata ukiangalia katika kila county, kila county iko na Ministry of Sports, iko na waziri wa sports.
Kuna waziri wa michezo, naam.
Yes. So actually wanatakana kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wana encourage hizo sports katika eneo zao za county.
Mpenzi mtazamaji, mitandaoni na kuuliza kauli inafungamana na michuano ya klabu bingwa bara.